Wakishafundisha kwa maana ya technique, akisha kufundisha physics, ukishakuwa vizuri, mtu wa mwisho kabisa ambaye anatakiwa kuongea na nyie ni mwanasaikolojia, hasa kwa wachezaji ambao kwa timu ambazo zimekuwa zikilipa mishahara mizuri. Anakuja na mwanasaikolojia, anaweza kuwa hata mwalimu huyo huyo kwamba bwana, sikiliza, tumefanya mazoezi ya techniques, tumefanya mazoezi ya physics, kila mtu yuko vizuri, lakini sikiliza, wewe umekuwa ukikosa magoli fulani kwa sababu wachezaji kila wanapogusa mpira wanazomea. Hasa mchezaji ambaye anazomea kule hahusiki kwenye mshahara wako wewe.
Yaani mashabiki.
Mashabiki ambao wanazomea kule hahusiki kwenye mshahara wako wewe. Wewe mshahara wako unabidi utengeneze hapa uwanjani. Do you, yani wewe kama wewe fanya wewe. Anatakiwa awe hivyo. Naamini vitu ambavyo Young Africans wamekuwa wakifanya hivyo vitu. Hafidh Konkoni amekuwa akikutana na hizo fursa na amekuwa akiona kwa wachezaji wenzake pia wakifanyiwa hivyo. Kuna wachezaji wakati mwingine wamekuwa wakilaumiwa, lakini wanapopata nafasi wanafunga. Max Nzengeli pia amekosa nafasi kadhaa kwenye michezo iliyopita, lakini kuna wakati anasema kwamba mimi siwezi kupambana kukituliza kimbunga, najituliza mimi, kimbunga kitapita. Anajituliza yeye, anafunga. Kwa hiyo mimi siamini kwamba pressure ya washabiki inaweza kumfanya Hafidh Konkoni asiipe timu matokeo. Lakini pia kwa pressure gani? Ukiangalia Young Africans leo, Hafidh Konkoni ametolewa, watu wamesimama wanampigia makofi, bwana fresh, umefanya kwa uwezo wako.
Watu wanasema makofi yake tofauti na Lomalisa.
Of course inawezekana makofi yake tofauti na Lomalisa, lakini sio kama ambavyo tumeona kwa wachezaji kadhaa. Kuna wachezaji sio tu kupigiwa makofi ya kinafiki, lakini wanazomewa kila anapogusa mpira. Je, mchezaji huyo utamwambia nini? Mchezaji ambaye akigusa mpira au pasi ikiwa anaelekea kwake tu watu ah, watu ah.